Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa Bongo5 na watazamaji wa Bongo5. Kwa sasa tunawaletea taarifa ambayo imekuwa ikitrendi sana kwa muda uliopita huu juu ya rapa huyu P DIDDY, mwanamuziki kutoka Marekani ambaye kwa sasa yuko jela, anashirikiana na jela la Metropolitan ambalo liko nchini Marekani. Hapo anashikiliwa kutokana na makosa mbalimbali ikiwepo ni ubakaji, ulaghai na biashara binadamu, wanasema human traffic. Sasa nguli wa muziki kutoka nchini Marekani ajulikanaye kama P DIDDY anaenda kupoteza heshima yake nyingine baada ya ile ya New York ya mwezi Juni mwaka huu. Sasa kuna nyingine ambao chanzo cha karibu kimewaambia mtandao wa TMZ kwamba maafisa wa mji wa Miami Beach wapo katika makubaliano ya mwisho kumpora P DIDDY funguo ya mji ambayo inajulikana Key to the City, heshima ambayo alipatiwa mwaka 2015. Hii Key to the City wanapewaga ni watu maarufu, kwa hiyo anakuwa kama yeye ndo kontawa wa mji fulani. Kwa hiyo Key to the City, funguo kuingia kwenye mji, yani funguo wa mji anakuwa anapewa huyo, ni kama heshima, yani wanakuheshimu ile kupita kiasi kwamba yeye ndo kontawa wa mji fulani husika. Sasa P DIDDY anaelekewa kupokonywa kutokana na hizi kashifa zake ambazo zimeendelea na mpaka sasa hivi kumbukwe yuko jela kutokana na makosa mbalimbali ambayo nimeshaorodhesha hapo awali. Sasa P DIDDY wako katika hatua za mwisho za kuweza kumnyang'anya hizo funguo na kuwa tena heshima yake imetolewa kama ilivyotokea kwa New York City mwezi Juni, alifanyiwa kitu kama hicho na ikabidi wampokonye kwa sababu ya hayo mashtaka ambayo yamemchafua sana. Mji wa Miami ambao ni Miami Beach ambao P DIDDY alikabidhiwa Key to the City, nayo anaenda kupokonywa. Sasa hii ni mbaya sana kwa rapa P DIDDY kutokana na hizi skendo mbalimbali ambazo zinaendelea, na ikumbuke P DIDDY anashtakiwa kwa mashtaka 11 mpaka sasa hivi ambayo yapo tayari mahakamani. Sasa asante sana, endelea kuangalia na kusikiliza Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa Bongo5 na watazamaji wa Bongo5. Kwa sasa tunawaletea taarifa ambayo imekuwa ikitrendi sana kwa muda uliopita huu juu ya rapa huyu P DIDDY, mwanamuziki kutoka Marekani ambaye kwa sasa yuko jela, anashirikiana na jela la Metropolitan ambalo liko nchini Marekani. Hapo anashikiliwa kutokana na makosa mbalimbali ikiwepo ni ubakaji, ulaghai na biashara binadamu, wanasema human traffic. Sasa nguli wa muziki kutoka nchini Marekani ajulikanaye kama P DIDDY anaenda kupoteza heshima yake nyingine baada ya ile ya New York ya mwezi Juni mwaka huu. Sasa kuna nyingine ambayo chanzo cha karibu kimewaambia mtandao wa TMZ kwamba maafisa wa mji wa Miami Beach wapo katika makubaliano ya mwisho kumpora P DIDDY funguo ya mji ambayo inajulikana Key to the City, heshima ambayo alipatiwa mwaka 2015. Hii Key to the City wanapewaga ni watu maarufu, kwa hiyo anakuwa kama yeye ndo kontawa wa mji fulani. Kwa hiyo Key to the City, funguo kuingia kwenye mji, yani funguo wa mji anakuwa anapewa huyo, ni kama heshima, yani wanakuheshimu ile kupita kiasi kwamba yeye ndo kontawa wa mji fulani husika. Sasa P DIDDY anaelekewa kupokonywa kutokana na hizi kashifa zake ambazo zimeendelea na mpaka sasa hivi kumbukwe yuko jela kutokana na makosa mbalimbali ambayo nimeshaorodhesha hapo awali. Sasa P DIDDY wako katika hatua za mwisho za kuweza kumnyang'anya hizo funguo na kuwa tena heshima yake imetolewa kama ilivyotokea kwa New York City mwezi Juni, alifanyiwa kitu kama hicho na ikabidi wampokonye kwa sababu ya hayo mashtaka ambayo yamemchafua sana. Mji wa Miami ambao ni Miami Beach ambao P DIDDY alikabidhiwa Key to the City, nayo anaenda kupokonywa. Sasa hii ni mbaya sana kwa rapa P DIDDY kutokana na hizi skendo mbalimbali ambazo zinaendelea, na ikumbuke P DIDDY anashtakiwa kwa mashtaka 11 mpaka sasa hivi ambayo yapo tayari mahakamani. Sasa asante sana, endelea kuangalia na kusikiliza Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali.